Wananchi wa kijiji cha Lulongwe, kata Matuli, halmashauri ya wilaya Morogoro, waliokuwa wanakabiliwa na changamoto za huduma za afya na kupelekea baadhi ya wakinamama kujifungulia chini ya miti na hata wengine kupoteza maisha kutokana na kukosa huduma za afya kwa wakati, wajipongeza baada ya kukamilisha ujenzi wa zahanati iliyojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 150, huku zaidi ya asilimia 50 kati ya hizo ni juhudi zao binafsi. Wakieleza baada ya kupata matumaini ya upatikanaji wa huduma za afya baada ya kukamilika kwa zahanati hiyo inayotarajiwa kufunguliwa mwezi Machi mwaka huu. Diwani wa kata ya Matuli ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro, Lucas Jaji Lemomo, pamoja na wananchi walioungana katika ziara ya ukaguzi wa mradi huo, wameeleza changamoto zilizokuwa zikiwakabili hapo awali.
Wakati nagombea tangu 2015 na 2020 niliwaahidi zahanati, na 2015 mpaka 20 nimeweza kujenga upande mmoja, lakini 2020 mpaka sasa tumeweza kujenga upande wa pili ili kuweza kuunganisha zahanati ambayo ina jumla ya vyumba 18. Lakini leo hii nimeamua kutembelea mradi huu kuangalia ujenzi wa choo, kwa sababu kilichobakia hapa ili kufunguliwa hii zahanati ni choo na furniture. Lakini furniture ziko kwenye hatua mbalimbali za umaliziaji na vifaa tiba viko vinakuja, na tumeweza kuagiza hivyo vifaa tiba. Kwa hiyo kama diwani nimekuja kukagua ndani ya kata yangu kuangalia ile hospitali zangu, kwa sababu tumekubaliana kama halmashauri, maana mimi pia ni mwenyekiti wa halmashauri, tumekubaliana kwamba ndani ya mwezi huu mwishoni pia tumefungua zahanati zote ndani ya halmashauri yangu ya wilaya Morogoro. Ziko zahanati 16 na bahati nzuri tumetembelewa na Mheshimiwa Katibu Mkuu Chongolo, na aliagiza kwamba miradi yote ambayo imeanzishwa iweze kuisha kwa wakati. Na sisi tumeshakaa kama halmashauri tumekubaliana ndani ya mwezi huu ambayo Mheshimiwa Katibu Mkuu aliagiza kwamba kituo kile cha afya Mikese na vituo vingine 6 pamoja na vituo 16 vya zahanati, maanake vyote vitafunguliwa ndani ya mwezi huu. Tumejipanga kufanya hivyo, ndio maana nipo kwenye hatua za ukaguzi mbalimbali za zahanati ikiwepo hii ya kata yangu. Mradi huu unagharimu zaidi ya milioni 150 mpaka sasa. Gharimu zaidi ya milioni 150 na serikali kuu imetoa milioni 65 na kupitia halmashauri fedha za ndani. Lakini kwa upande wa wananchi wenyewe, sisi wenyewe tumejichanga, na katika kijiji tuna mradi wa mkaa endelevu ambao tumekusanya fedha, tumeweza kuanza kujenga hospitali kwa kushirikiana. Kwa hiyo kwa ujumla, matarajio yangu mimi kama diwani wa kata hii ni kwamba hospitali hii nataka niwaahidi wananchi wangu kwamba inafunguliwa ndani ya mwezi mmoja kwa jinsi ambavyo tumejipanga. Msingi hapa tulikuwa tuna shida sana ya zahanati. Wana kina mama wengi walikuwa wanajifungulia yani kwenye madaraja yale ambayo tumeyapita. Yale madaraja tuliyopita pale kabla haijajengwa barabara, mtu alikuwa anashindikana hata kucheza. Maana yake hii njia hata kupita kwa miguu ilikuwa shida pia. Upiti kwa baisikeli mvua ikinyesha, upiti kwa pikipiki, hata kwa miguu pia upiti, kwa sababu tope linakuwa kubwa sana. Kwa hiyo akipatikana mama mjamzito kwa mfano ni usiku au mchana, lazima ajifungulie njiani pale au nyumbani, kitu ambacho ni hatari sana. Kwa hiyo hili jambo ni kama zahanati hii ni mkombozi wa Wanalulongwe ambaye ina watu zaidi ya 1000.
Tupambania mpaka tumefikia hapa, lakini tulikuwa na changamoto nyingi. Kuna mama alijifungua chini ya mwembe, lakini tunategemea kwa kufunguliwa kwetu tunapata huduma kwa ufanisi. Kifupi tunamshukuru sana diwani wetu.
Wazee wetu walikuwa wanapata tabu sana. Yaani inawezekana mzee anaweza akapona lakini akafa kutokana na huduma hakuna. Unakwenda Matuli, na Matuli huko huko tunatumia kuwapeleka wagonjwa kwa machela. Baiskeli unazitaja kwamba mzee nani mwenye baiskeli, kijiji kizima inawezekana akawa mmoja au wawili, na ukienda huko unakuta baiskeli hiyo labda pancha. Kwa hiyo lazima mnachukua kitanda mnambeba mgonjwa. Sasa kwa kuwa anachelewa kufika sehemu husika, matokeo yake mgonjwa anafia njiani. Wapo mama zetu tuliwakosa kwa sababu ya kutokuwa na huduma, wapo baba zetu, wazee wetu, na sisi pia vijana, kwa sababu miaka ya nyuma, kutokana na hali ilivyo ya mazingira ya vijiji vyetu, tulikuwa tunakabiliwa na tatizo sana la kipindupindu. Kwa hiyo unakuta kijiji na kijiji kinawekewa mipaka, kwa hiyo huduma itoke kijijini kwenu. Na hapo kijijini sasa hakuna kliniki wala zahanati. Kwa maana hiyo asilimia kubwa tulikufa kwa vipindupindu kwa sababu ya kutokuwa na huduma. Lakini diwani aliliona hili ni sehemu ya changamoto. Cha kwanza nitengeneze Miundombinu ya hospitali. Alirekebisha barabara kwa sababu wagonjwa wafike kwa wakati, lakini aliipigania hospitali. Na baada ya sasa tumeipata hospitali na leo tunathibitishiwa ndani ya mwezi mmoja inakwisha.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.